Taarifa za kweli na zenye kusikitisha kuhusiana na kifo cha memba wa kundi la The Mafik, kifo cha msanii Mbalamwezi. Lakini kabla ya taarifa za kifo chake zilizoanza kuzagaa usiku wa kuamkia leo, toka juzi Mbalamwezi hakuonekana maeneo ya nyumbani na kwa watu wake wa karibu. Taarifa toka kwa mjomba wake amesema,
Mimi na kama wiki moja hivi iliyopita nilikuwa nimewasiliana naye, alinipa taarifa za chumba chake, kulikuwa na mpangaji alikuwa anamdai hela. Ndio hizo ndo taarifa zake ambayo nimeongea naye mimi kwenye simu. Na ndo sijapata tena, ndo mpaka nakuta hiyo taarifa za mauti. Kwa taarifa za marafiki zake, ambayo kitu ambacho tumekiafiki walichokuja kuambia kwamba wao wamethibitisha kwamba huyo Mbalamwezi ndio yeye aliyofariki. Sasa hapa bado kifo chake kinatutatanisha kwa sababu anasema wamemkuta yuko uchi. Sasa na ajali na vitu ambavyo kuwa uchi vinakwenda vitu tofauti. Sasa tunataka tuangalie hilo swala la kipolisi. Sisi ni kwenda tusikilize ripoti ya polisi inakuwaje. Baada ya kuwa tayari tumeshaona mwili wa marehemu na taarifa tunazileta kwenye familia, tunajua kwamba tunapanga vipi, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba tutazika kesho, pengine itakuwa maiti hatupati kwa ajili ya kufanyia postmortem polisi.
Da! Rest in peace Young King Mbalamwezi, mbele yetu nyuma yako. Hayo ndo machache ambayo nilipata kuongea na mjomba wake marehemu Mbalamwezi. Usiache kuendelea kutufuatilia BM Online TV, tutakufikishia kila tunalolipata, maana tunafuatilia kwa ukaribu zaidi. Na usiache kusubscribe ukabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizi taarifa. Usikubali kupitwa na taarifa hizi, maana sina utata mwingi ndani yake. Naitwa Baba Star, Instagram baba_star001, na hii ni BM Online TV.